Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli hii, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata masomo haya. Leo ni Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021, ni juma la tano la kipindi cha Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 37 aya ya 21 hadi ile aya ya 28. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, nitawatoa wana wa Israeli toka kati ya mataifa waliokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe, nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo, juu ya milima ya Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Wala hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawatagawanyikana kuwa falme mbili tena hata milele. Wala hawatajitia uchafu tena kwa vinyago vyao, wala kwa vitu vyao vichukizavyo, wala kwa makosa yao mojawapo, lakini nitawaokoa na kuwatoa katika makao yao yote ambayo yamefanya dhambi ndani yake, nami nitawatakasa. Basi watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Nao watakaa katika nchi niliyompa Yakobo mtumishi wangu, walimokaa baba zenu, nao watakaa humo, wao na watoto wao na watoto wao wa watoto wao milele. Na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele. Tena nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele pamoja nao. Nami nitaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua kuwa mimi ndimi Bwana, mimi niwatakasaye Israeli, patakatifu pangu patakapokuwa kati yao milele. Na mataifa watajua kuwa mimi ndimi Bwana, mimi niwatakasaye Israeli, patakatifu pangu patakapokuwa kati yao milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana anatulinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Lisikieni neno la Bwana, enyi mataifa, litangazeni visiwani mbali, mkaseme, aliyemtawanya Israeli amkusanya na kumlinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye. Kiitikio: Bwana anatulinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Watakuja na kuimba katika mlima Sayuni, wataukimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta, na wachanga wa kondoo na ng'ombe. Kiitikio: Bwana anatulinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pia. Maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Kiitikio: Bwana anatulinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 11 aya ya 45 hadi ile aya ya 57. Wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Maria na kuyaona yale Aliyoyafanya Yesu, wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo, wakawaambia aliyoyafanya. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika, ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu. Akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, mwaonaje? Haji kabisa sikukuu hii? Na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari ili wapate kumkamata. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristu. Mtakatifu Ruperto Askofu, utuombee. The Servant Media inakutakia siku iliyo njema.